Tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 kutoka kwa nabii wa Mungu Ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Mpendwa bibi harusi aliyejazwa Roho, kuna kundi moja tu la watu, kundi maalum sana la watu ambao wanaweza kusikia yale Roho anayosema katika wakati huu wa mwisho. Ni kundi maalum ambalo limeupokea ufunuo wa wakati huu. Kundi hilo ni la Mungu. Kundi lile ambalo haliwezi kusikia si la Mungu. Kundi ambalo linaweza na linasikia yale Roho anayosema linapokea ufunuo wa kweli. Sisi ndiyo hao walio na Roho wa Mungu. Sisi ndiyo hao waliozaliwa na Mungu na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sisi ndiyo bibi harusi wake aliyejazwa Roho, ambaye ameupokea ufunuo kwa ajili ya wakati wetu. Inamaanisha nini kwetu sisi kubonyeza play? Ufunuo ni kusikia, kupokea na kukaa na njia ya Mungu iliyoandaliwa kwa ajili ya siku hii. Sauti ya Mungu mwenyewe ikinena mdomo kwa sikio na bibi harusi wake. Ni Roho Mtakatifu akizungumza na mioyo na nafsi zetu. Tunajua Mungu huwatumia watu waliotiwa mafuta na Roho wake kunena, lakini hakuna mahali pengine pa kusikia Bwana asema hivi isipokuwa kwa kubonyeza play na kuisikia sauti ya malaika wake wa saba, William Marion Branham. Ndiyo sauti pekee iliyothibitishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Yeye ndiye sauti ya Mungu, nabii wa Mungu, mchungaji wa Mungu kwetu sisi na kwa ulimwengu mzima. Wakati yeye anaponena, sisi tunasema amina kwa kila neno, kwa maana ni Mungu mwenyewe anayesema nasi. Neno lake ndilo neno pekee lisilohitaji kufasiriwa. Ni Mungu akitumia sauti yake kuongea na bibi harusi wake. Ni Mungu mwenyewe anayetuambia, watoto wangu, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kabla hakujawa na chembe ya vumbi ya nyota, kabla hata sijajulikana kwako kuwa Mungu wako, nilikujua. Ulikuwa niani mwangu, ukiwa katika mawazo yangu ya milele. Wewe ni bibi harusi wangu halisi wa uzao wa neno lililonenwa. Ingawa mlikuwa katika mawazo yangu ya milele, sikuwadhihirisha hadi majira yangu niliyoyakusudia na yaliyoamriwa. Kwa maana nilijua ninyi mngekuwa kundi langu maalum ambalo lingedumu na neno langu. Wengine wote wameshindwa, lakini nilijua ninyi hamngeshindwa. Ninajua ya kwamba unateswa na kudhihakiwa kwa sababu umedumu na nabii wangu, lakini wewe ndiye mzabibu wangu wa kweli, ambao haujakengeuka kutoka kwenye neno langu, bali umedumu kuwa mkweli na mwaminifu kwa nabii wangu ambaye hunena maneno yangu. Kuna wengine wengi ambao wamefundishwa kwa uaminifu, lakini wao daima hawajifunzi jinsi ilivyo jambo muhimu kusema yale tu mimi niliyoyanena kupitia mjumbe wangu. Jinsi tunavyopaswa kuwa waangalifu kusikia sauti moja, kwa kuwa Roho hana ila sauti moja ambayo ni sauti ya Mungu. Lo, jinsi ilivyo muhimu kusikia sauti ya Mungu kwa njia ya wajumbe wake, halafu kusema yale waliopewa kuyaambia makanisa. Neno langu daima limemjia nabii wangu, lakini katika siku hii ilinibidi nirekodi sauti yangu ili kusiweko na makosa kwa yale niliyomwambia bibi harusi.
Kuna timazi moja tu, fimbo moja tu, na hiyo ni neno nililolinena mimi kupitia malaika wangu. Kama ilivyo katika kila wakati, nabii wangu ndiye neno la siku hiyo. Kanda, sauti yake ni barua ya mahaba kwetu sisi. Wakati adui anapotupiga mara kwa mara kupitia majaribio na dhiki na shida zetu, yeye alimtuma malaika wake mwenye nguvu kutuambia kwamba si chochote ila upendo wa kuchagua wa Mungu kwetu sisi, akituthibitishia kwamba ametuchagua sisi, kwani hatutaondoshwa. Kusudi lake kuu ni kwamba baada ya sisi kuteseka kwa muda kidogo, angetufanya wakamilifu, atuimarishe na kututia nguvu. Alituambia kwamba hata Bwana wetu Yesu alikamilishwa kwa mateso yake. Ni baraka iliyoje ambayo yeye ametuachia, kwa maana kwa mateso yetu yeye angetufikisha katika ukamilifu pia. Anatujenga tabia kupitia majaribio na dhiki zetu, maana tabia yetu haiumbiki bila mateso. Hivyo mateso yetu ni ushindi kwetu na si karama. Tunawezaje kuuthibitisha upendo wetu kwake? Kwa kuamini yale aliyosema, kukaa na neno lake, kuenenda kwa furaha katikati ya majaribio na dhiki zetu ambayo yeye katika hekima yake kuu anayaruhusu yatimie. Jinsi anavyoinua roho zetu kwa kulisikia neno lake. Sauti yake hufariji nafsi zetu. Tunapobonyeza play na kumsikia yeye akinena, mizigo yetu yote inainuliwa. Hatuwezi hata kuanza kufikiria ni hazina gani ambazo zimewekwa kwa ajili yetu kupitia dhiki zetu zote. Lo, bibi harusi wa Yesu Kristo, ninayo furaha jinsi gani kuwa mmoja wao pamoja na kila mmoja wenu. Ni furaha iliyoje moyoni mwangu kujua yeye ametupa ufunuo wa neno lake. Wakati anapotuambia zitafanana sana ingewapoteza walio wateule kama yamkini. Yeye ametupa ufunuo wa kweli. Njoo uingie katika roho pamoja nasi Jumapili hii saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki, tunapolisikia neno kamilifu 60-1206 wakati wa kanisa la Smirna. Ndugu Joseph Branham.